Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema anayotupa na kwa kazi aliyotutuma hapa duniani kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasimama. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kwa ajili ya mkoa wa Mbeya na mambo ambayo Yesu ametupa kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Tunashukuru Bwana kama tulivyoingia katika mkoa wa Mbeya na mambo ambayo yamekuwa yakitujitokeza, lakini Mungu awabariki sana kwa maombi yenu ambayo tumekuwa tukiomba na mmekuwa mkituombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hatua tuliyofikia ya kufanikisha kuandaa kongamano ambalo litaanza tarehe 14 mwezi wa 8 kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi katika uwanja wa Oto uliopo Mbeya mjini pale stendi. Na uwanja huo unatumiwa na mtumishi Mwakasege, huwa anautumia. Kwa wenyeji wa Mbeya wanaufahamu huo uwanja, lakini pia tumekuwa tukipambana na mambo mengi sana, mengi sana. Nakumbuka juzi siku ile ajali ya yale magari matano imetokea kama mnavyoona, magari matano. Tulipokuwa tumeelekea Mbarizi, ule wakati tunarudi tukakutana na ajali mbaya sana. Lakini hiyo ni Mungu alikuwa anatuonyesha kuwa mji wa Mbeya kwa nini umetajwa kwenye madhabahu ya Mungu, na kwa nini unatakiwa kuombewa, na kwa nini misingi yake ilionekana kusimama katika mji wa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme jambo moja. Mahali popote ambapo panaonekana pana chimbuko kubwa la nguvu ya Mungu kwa ajili ya nchi, uwe na uhakika kwamba uharibifu nao ni mkubwa, au roho ya uharibifu ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo tusiposimama kama wana maombi, tunaweza tukajikuta kwamba tukaipa nafasi roho ya uharibifu. Kwa hiyo ilipokuwa imetokea hiyo ajali na Mungu kunitazamisha kuhusu hayo matukio na damu nyingi kumwagika, usiku akaniambia kuna kifo mbele yenu, kifo kiko mbele yenu kinaenda kuwapata. Nikajaribu kumuuliza kifo kinaletwa na nini na sababu yake ni ipi? Akaniambia kuna ajali, kwa sababu shetani amekasirika, akasema kila mnapokanyaga mmeharibu makusudi ya ufalme wake wa giza.
Kwa hiyo anataka awamalize wote kwa wakati mmoja. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anatutetea sana, na kwa maombi yenu na msaada wa Mungu aliyowapa unatufadhili yale ambayo Mungu ameyaficha. Jana kulikuwa ni mauti, ni kifo. Tulikutana na gari ambayo hatujui iliingiaje barabarani, na maana imekuja kwa kasi, alafu na sisi tulikuwa katikati ya barabara, lakini ghafla ikatufuata. Yani ile gari ilipiga kona, hatujui kona ile ilikujaje. Ile gari ilitufuata sisi wenyewe. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunaenda kukutana nayo uso kwa uso, uso kwa uso. Yaani maana yake tulikuwa tunaishia pale pale. Lakini wakati nimeiona ile gari, nilisikia tu dereva, maana nilikuwa mbele ya dereva. Hapa dereva na mimi niko mbele hapo, na watumishi wengine wamekaa nyuma ndani ya gari. Nilisikia tu dereva anasema, Bwana Yesu tuokoe. Nilichokiona, niliona malaika alishuka akaja akaipushi gari letu tulilokuwemo, akalisogeza pembeni. Kwa hiyo wakati dereva alipoonekana kutaka kupiga kona ili kukuepesha tusikutane na lile gari uso kwa uso, ndipo likaja kupiga katika ubavu upande wa dereva alikokuwa, likapiga kwa ubavu kama unavyoona, kuanzia kwenye kioo kuja kwenye mlango mpaka kwenye mlango ule wa abiria, ikapigwa lile bodi lote kama unavyoona jinsi ambavyo unaona hiyo mikwaruzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alikuwa amekusudia kutufuta kabisa, lakini ashukuriwe Mungu kwa neema yake. Na sasa kumbuka kwamba hili ni gari la watu, maana sisi bado hatuna usafiri, hatuna usafiri. Kwa hiyo kila mahali tunapotaka kwenda lazima tuombe, tumuombe mtu atusaidie ili tuende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunamuomba Mungu sana atupe usafiri wa kwetu, wa kwetu. Haleluya. Kwa hiyo hapa tulipo, maana yake tunadaiwa matengenezo ya hili gari kama mnavyoona hapo, kama mnavyoona. Kwa hiyo ukishaona hivi, maana yake shetani hawezi tu kukushambulia kama hakuna uharibifu unaotokea. Haipo, hajawahi kufanya hivyo. Yaani hawezi kupigana vita na mtu ambaye ndani ya ufalme wake kama haleti hasara na uharibifu, hawezi kusumbuka naye. Ukiona namna hii, ujue tunakotoka, uharibifu unaotokea kwenye nafasi yake ni mkubwa. Lakini kwa sababu umefichwa kwenye macho ya wana wa Mungu, watu wanaweza tu wakaona kawaida na namna tunavyozunguka, tunakwenda hapa, unaenda mkoa huu, tunasema Mungu amesema twende mahali, watu hawajajua. Kwa tunapoambia tusapotini, tupelekeni, tunaenda mahali, watu hawajaelewa, wanaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini shetani anaelewa kinachotokea, anaelewa na anaelewa kwa nini tunazunguka. Maana yake anaenda kunyang'anywa taifa, alilokuwa amejimilikisha na kutaka kulivuruga na kuliharibu. Anajua kabisa kwamba watu hawa ndio wameandaliwa kuninyang'anya taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunaomba neema ya Yesu iwaijilie, kwa sababu lile gari lilipigwa, maana yake inatakiwa rangi mpya, likanyoshwa hiyo bodi upande wa mlango, kioo kipya kiwekwe, maana mpaka kioo kilipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamlilia Mungu hapa si chini ya milioni 2 ndo gari hii ikae sawa, ili tukamkabidhi mwenye gari lake, ili tukamkabidhi mwenye gari lake. Lakini pia tuombeeni Mungu atupe gari la kwetu, tumetosha kukodi. Sasa angalia hizi gharama, yaani ni gharama ambazo tunabidi tutengeneze gari ya mtu halafu tukamkabidhi, halafu tubaki bila gari, ambapo gharama hizi tulitakiwa tutengeneze la kwetu tuwe nalo, halafu tuendelee na majukumu. Kwa hiyo inabidi tulitengeneze halafu tukalikabidhi. Unaona hiyo hasara. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuinulie watu, watupe gari la usafiri. Kazi ni kubwa hii. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu kwenu itufadhili tutengeneze gari hili. Kama mnavyoona nyinyi wenyewe, ijapokuwa linaweza likaonekana giza giza, maana ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku wakati ajali inatokea. Kwa hiyo ilipotupiga sisi, baada ya Yesu kutuokoa, ile gari ilienda kupiga bajaji. Ile bajaji ilijikunja pale pale. Ndani ya bajaji kulikuwa na watu watano, walifia hapo hapo. Yaani walikufa hapo hapo. Kwa hiyo sisi tulikuwa watano. Lile pepo lilipoona kwamba limeshindwa kutumaliza, likaenda likajilipiza kwa watu watano wale wale. Kwa sababu sisi nasi tulikuwa watano kwenye gari, tulikuwa watano. Kwa hiyo lilitaka litufute watano hapo hapo. Kwa hiyo liliposhindwa, baada ya Mungu kutuma malaika wake kutuokoa na kuona jinsi nilivyoona maono, nikaona yule malaika akalihamisha gari letu likawekwa pembeni. Lile pepo likaenda kujilipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kazi ya kurudisha zile roho tano zilizopotezwa na shetani. Maana yake kuwarudisha watu wanaopotelea dhambini ili wakave ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo mtuombee sana, kwa sababu tunaenda kuharibu vitu vya watu. Tunaenda kuharibu kila mahali tunapopita. Hatupiti tu, kila mahali tunapopita tunakuwa tunaomba Mungu katika jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu katika hii barabara, tunanyunyiza damu ya Yesu katika huu mji, tunanyunyiza damu ya Yesu katika hiki kijiji, tunanyunyiza damu ya Yesu katika huu mkoa. Kwa jina la Yesu tunaharibu kila kilichokuwa kimepandwa, roho chafu zilizokuwa zimepandwa, roho za visasi zilizokuwa zimepandwa katika mji huu, katika barabara hii, zilizokuwa zimemwagwa na adui, tunafuta, tunafuta. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunatembea tunaomba hivyo, kuna vitu vinaharibika. Ndiyo maana mnaona hiki kitu kinatufuatilia, kuna vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekubali kujitoa sadaka kwa Bwana, tumekubali, na mimi na ndugu zangu tumekubali. Ndio maana tuko tayari kutembea muda wowote, usiku wa manane tunatembea ili kuhakikisha taifa linakuwa salama na watu walioko ndani ya taifa. Sasa angalia, watu wamelala, wamelala watu kwenye majumba yao mazuri, watu wamejifunika. Nyinyi mko barabarani mnaomba, mnaomba kwa ajili ya watu walioko ndani ya taifa ili wasije wakavurugwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaombeni neema ya Mungu itusaidie.
Kutoka kwenu. Kwa tunahitaji mchango wa kutengeneza hili gari, lakini pia tunahitaji mchango wa kufanikisha sasa kongamano la Mbeya. Kongamano la Mbeya kwa gharama zilizopo linagharimu kama milioni 6. Kwa gharama zilizopo zilizobakia kama milioni 6 hivi. Hatuna hata 100. Tunafanyeje? Kwa ndo maana tumewaijilia tena, nimewarudia tena, ili msichoke kututegemeza. Msichoke kututegemeza. Lakini tunahitaji hili gari tulitengeneze tukamkabidhi mwenye nalo. Lakini pia kama wewe unanisikia, una gari lako umelipaki tu nyumbani, mpe Bwana ili liingie kazini. Yesu atakupa thawabu. Yaani nasema hivi, kama kuna gari unalo nyumbani umelipaki kwa sababu tu labda pengine huwezi kulitumia, au kwa sababu umenunua gari nyingine, au kwa sababu tu ya sababu maalum tu kwamba siwezi kutumia gari hili, tupe hilo gari ili tuliingie kazini, lifanye kazi ya Injili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii, nimeona nilete hii na muweze kuona sasa kadri tunavyozidi kwenda na jinsi ambavyo mnavionea na namna ambavyo mnaona matukio yanaendelea katika nchi. Lakini tutakapoendelea tukifululiza kuomba kama Yesu alivyoniambia, roho chafu anaenda kuziondoa. Sasa kuziondoa roho chafu sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Tulisoma siku ile nilipokusomea kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya 13 na Zekaria sura ya 12, jinsi ambavyo nilikuonyesha Mungu alivyoahidi kuondoa roho chafu katika nchi na manabii wa uongo katika nchi. Nilikuonyesha na namna ambavyo Tanzania inaenda kuwa. Nafikiri yote nimeshuhudia. Na kitu kimojawapo nilipofika tu, nilipoingia Mbeya, nilipoukanyaga tu mji wa Mbeya, akasema itakaseni nchi, takaseni nchi. Kwa nini? Kwa sababu nabii za ore ni nyingi. Kwa shetani anaweza akapita ndani ya hayo maneno, akapita kwenye neno lile lile, akapita kwenye neno lile lile, kwa sababu nabii za ore ni nyingi sana, lakini hakunako nabii zenye kutakasa nchi. Sasa Mungu ameanza kujifunua na kuwaonyesha watu namna ambavyo anaenda kuifanya hii nchi kuwa nuru, kuwa kitovu, kuwa kisima, kuwa kisima cha uzima katika taifa zima na katika mataifa, na kuwa mlango na malango ya mataifa. Sasa kama Mungu amefunua namna hiyo, lakini nabii kila zinazotoka zinatoka zenye ore, maana yake adui anaweza akapita kule kule. Nasema hivi, damu ya Habili ilipomwagika ilinena hukumu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa hiyo damu ya Habili ilipomwagika, wakati inamwagika haikujua kusudi la kuacha imwagike, haikujua. Kwa hiyo mwenye damu hakujua kusudi na kwa nini damu yake imeruhusiwa imwagike, ila yeye aliona ameonewa na Kaini. Ndio maana siku ile nilikwambia hivi, kwa nini Mungu hakumwekea ulinzi Habili? Alimwekea ulinzi Kaini mwenye dhambi.
Halafu nikasema kwa nini damu ya Habili na damu ya Yesu zililinganishwa? Zililinganishwa kwenye sauti. Sauti ya damu ya Yesu na sauti ya damu ya Habili. Sauti ya damu ya Habili ikapungua, halafu sauti ya damu ya Yesu ikapata nafasi, ikawavuta watu wote wakasamehewa dhambi zao. Kwa hiyo maana yake damu ya Habili alikuwa anaitaka inene mema juu ya huyo aliyesimama kuinukia hiyo damu. Kwa hiyo iliponena mabaya, angalia, Mungu akaitumia sauti ya damu hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Habili ilikuwa sadaka. Kwa hiyo wakati inamwagika ilikuwa inanena hiyo sadaka, kwa sababu Habili alikubalika. Maana yake alikubalika yeye, ikakubalika na damu yake, na sadaka yake ya mwili nayo ikakubalika. Kwa hiyo damu ya Habili iliunganishwa na damu ya ng'ombe, ya wanyama aliyowatoa, iliunganishwa. Sasa ilipounganishwa ikakutwa damu ya Habili inanena mabaya juu ya Kaini, ikajikuta hiyo damu ya Habili ilinena tangu Kaini mpaka Yesu mwenyewe. Angalia, nasema hivi, aliyekuja kuibadilisha ile damu ya Habili ilikuwa ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kama Yesu mpaka sasa hivi angekuwa hajatokea, ile damu ya Habili ingekuwa inaendelea kunena mabaya. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, kabla Yesu hajatokea, damu ya Habili kwa sababu ilikuwa inanena mabaya na ni sadaka, Mungu alitumia sauti hiyo hiyo akauangamiza ulimwengu kwa maji. Halafu Mungu alitumia sauti hiyo hiyo akaichoma miji ya Sodoma na Gomora. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Yesu alipokuja anasema hivi, cheki anavyosema, kama leo Sodoma na Gomora ingekalikuwepo ikalisikia neno hili ingalitubu, basi nawaambia kwamba Sodoma na Gomora itastahimili hukumu yake siku ya hukumu kuliko kizazi hiki. Ushawahi kufikiri? Sasa angalia, kama Yesu alikuwa analiona neno lenye kuiokoa Sodoma, kumbe lilikuwepo, ila kilichomsukuma auchome mji ni kwa sababu kuna sadaka ya damu inanena mabaya juu ya wote wenye dhambi. Ndivyo Biblia inavyosema, juu ya wote wenye dhambi. Kwa hiyo hukumu ilipokuja ilitumia neno la yule aliyetangulia kusimama kwa picha ya Kristo ambaye ni Habili. Sasa wakati ameniambia ombeni kwa kuitakasa nchi, maana yake takaseni nabii zinazoendelea ili kuzuia ole, ili neno la Mungu linalofunuliwa juu ya nchi litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha hayo ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekupa hiki ambacho Kimetupata na namna ambavyo shetani anataka kujilipizia kuonyesha kwamba uharibifu unaompata ni mkubwa, lakini pia kuomba msaada kwenu mtusaidie kwa ajili ya hiki nilichokileta, kwamba tunahitaji kufanikisha kongamano letu, lakini pia tunahitaji hiki kitu tukitengeneze, lakini pia tunamwomba Mungu awaguse wana wa Mungu ili tupate usafiri wa kwetu kuliko kupata gharama kama hizi. Mungu awabariki sana kwa neema ya Kristo aliyowapa. Mungu awabariki sana. Endeleeni kutuombea, sisi bado tuko barabarani tunaifanya kazi ya Bwana. Amen.